Wetu tunaenda kuangalia nyakati mbalimbali za uamsho, nyakati mbalimbali za uamsho. Tutakuwa tukizungumza habari hizo. Tuangalie nyakati mbalimbali zile za uamsho, nyakati mbalimbali za uamsho. Uamsho wote mara nyingi unakuja na matengenezo. Matengenezo ni kurudi kwenye hali ile ya kwanza ambayo ilikuwa ipo, sasa imeharibika. Kwa hiyo inabidi tena utengeneze, urudi kwenye hali uhalisia ule wa kwanza. Mara nyingi ndivyo inatokea nyakati mbalimbali za zilizotokea uamsho, vipindi mbalimbali ambavyo ilitokea kwa sababu kupoa kwa kanisa nyakati mbalimbali zilikuwepo, lakini Mungu sio kwamba huwa anaacha, anajisazia watu ambao watasababisha lazima waweze kurudisha uhalisia wa jambo lenyewe. Ataachia watu mahali popote, ataachia watu atakaojisazia ambao watarejesha ile hali ya kwanza. Sio kwamba lilipokuwa imepoa Mungu analiacha, anaandaa watu, anatafuta mtu mmoja au watu watakaorejesha zile nafasi, na Mungu anapa uwezo na nguvu za kuweza kuhakikisha kwamba zile nyakati zilizopotea uharibifu, uwezo kwa nguvu mpaka zinarejeshwa, inakuwa ni uwezo na nguvu sio ya kawaida, inakuwa na nguvu, na ile nguvu inaporudisha ile hali, hakuna atakayezuia wala kizuizi chochote, itatimia kwa sababu anakuwa ni Mungu yuko kazini. Nami nalitaka kanisa la Bwana TAG Neema, Mungu ajisazie watu ambao watakuwa sababu kuleta uamsho ndani ya kanisa la Bwana kupitia wewe. Mungu akasababishe kuleta uamsho toka kwa Bwana kama nyakati zingine. Na tupo katika kipindi cha nyakati hiki. Unaweza ukasoma pale Habakuki 3:2. Habakuki 3:2. Unaweza ukasoma.
Nasoma. Ee Bwana, nimesikia habari zako, nami naogopa.
Amen.
Ee Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya miaka tangaza habari yake. Katika ghadhabu kumbuka rehema.
Amen. Huyo ni mtumishi Mungu alinunua. Zaburi 65 mstari wa 6 pia kuweza kurejesha kutengeneza pale. Somee pale. Somee ambao umepata.
Zaburi 65:6.
Amen.
Milima waiweka imara kwa nguvu zako, huku ukijifunga uweza wako mshipi, ukijifunga uweza kama mshipi.
Zaburi 85:6.
Je, hutaki kurudi na kutuhuisha watu
Je, hutaki kurudi na kutuisha?
wakufurahie? Ee Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako. Na nisikie utakavyosema Mungu Bwana, kwa maana.
Natosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niombe. Baba, libariki neno lako. Karibu Roho Mtakatifu kutuhudumia na kutugusa. Nipe nguvu na upako na mamlaka kwenda kusoma neno lako. Nikawe mwalimu na mhubiri ambaye nakutana na haja zetu. Mtu mmoja akaponywe, mtu mmoja akafunguliwe. Navunja hila ya upinzani na adui na ibilisi na uharibu neno na upinga neno likadondoka, ishindwe na kung'oka katika jina la Yesu. Kwa mkono wako ulio hodari, uwezo na mamlaka. Asante Mungu ambaye kunitumia kupitia mkono wako ulio hodari. Najiweka chini ya upako na nguvu na mamlaka ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Amen. Sema amen. Katika somo hili tutaka tukaende kujifunza nyakati mbalimbali. Nyakati mbalimbali jinsi mambo yalivyokuwa yameenda kutoka kanisa la Matendo ya Mitume, ndipo tunazungumzia habari ya uamsho. Kuna uamsho wa Agano la Kale kule kunatokea, Kupambana kurudisha ile hali. Watu walikuwa wanamwacha Mungu, wanaenda kwenye misanamu na miungu. Akatokea mtu akashusha nguvu za Mungu, wakabomoa ile miungu. Walipobomoa ile miungu, watu wakaachana na miungu, wakamwelekea Bwana, wakamwabudu Bwana. Huo nao ulikuwa ni wa mwisho na matengenezo. Israeli kila walipopoa, na wakipopoa kabisa, wakishapoa wanaenda njia zao za miungu kama mataifa wengine, wakati taifa la wana wa Israeli halikutakiwa liende kama mataifa mengine. Kama watu waliookoka hawatakiwi kwenda kama watu wasiomwamini Bwana au watu wa dini wasiookoka. Tunapokuwa tumeenda kama wale, tunakuwa tumepoa, tumeacha njia ya Bwana. Ndipo Bwana anakuja kuja tena kuja kuturejesha tukae katika mstari wake na katika mapenzi yake. Katika mwaka ule tutakuwa nazungumza kitheolojia kidogo na tutakwenda na historia hapa. Naweza kukuta nisiseme sana kiroho zaidi, kuta niende kihistoria historia. Nataka niende kihistoria historia, tuangalie mambo kihistoria historia, tuangalie mambo ambayo jinsi ulikuwa kanisa lilipitia, alafu na sisi tujifunze, na sisi tujiepuke, na sisi tujiponye, na sisi tufanye nini ili tujiokoe kama kizazi kile kilichokuwa kimefanya. Au yule mtu alifanya mpaka akasababisha kanisa zima likapona, au akaleta mtu mmoja akasababisha nchi nzima ikaokoka, au mtu mmoja alisababisha uamsho duniani kote. Na sisi tukajifunza hapo, na sisi tufanyeje? Bwana Yesu asifiwe sana. Baada Bwana Yesu kuzaliwa akahubiri Injili ile miaka mitatu, katika mwaka ule wa mwaka 33 BK, alikuwepo pale Yesu kihubiri na wanafunzi walikuwepo pale, walikuwa na nguvu. Nguzo tatu, Petro, Yohana na Yakobo, walikuwa ndio nguzo tatu, kanisa kubwa pale Yerusalemu ambalo Roho wa Bwana alishuka mahali pale. Aliposhuka mahali pale, kanisa likawa na nguvu, na ndipo lilianza pale. Katika Matendo 1:8 akasema, mtapokea nguvu nanyi mtakuwa mashahidi wangu, mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Uyahudi, Samaria, hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akaanza pale, akashuka pale, uamsho wa kwanza ule, wakaanza kutembea kuhubiri Injili, wakama ajabu, ishara na miujiza. Wakaanza kuhubiri kutoka pale, wakaendelea, wakaenda, wakaenda. Walipokuwa wanaendelea katika uwepo wa Bwana, ikatokea shida pale walipozubaa kuacha kutimiza mpango wa Mungu. Mungu aliwaambia mwende ulimwenguni kote, wakabaki tu Yerusalemu pale pale, wamebarikiwa na upako, wanaombeana wenyewe. Ikatokea adha pale, Stefano akapigwa, Mungu akawatawanya kwa majaribu. Mungu anataka lazima injili iende. Akiona ufanye kile ambacho unatakiwa ufanye, Mungu lazima ashughulike na wewe kwa sababu amekusudia wewe. Kama Mungu amekusudia wewe ndio kusababisha, atashughulika na wewe mpaka mpango wa Mungu utimie, hata kuacha. Atakubana mpaka utimize mpango wa Bwana. Wakashuka pale ndio wakatawanyika, wakaenda sasa Samaria, Uyahudi, mpaka wakaenda Ulaya kule. Wakaenda mpaka Ulaya, akina Lydia, mtu wa kwanza kuokoka katika wazungu ndio Lydia yule, msali sura ya 16 Matendo ya Mitume, yule mzungu wa kwanza mwanamke kuokoka ndio akawa wa kwanza mahali pale, akawa sababu ya kuokoka Ulaya yote mpaka Marekani. Mtu mmoja alipookoka, nguvu ilitembea pale. Kwa hiyo wakati kanisa limeanza pale, nataka tuangalie nyakati mbalimbali za mwisho, likatembea kanisa kwa nguvu, likakamata mpaka mwisho wa nchi, ndio Rumi wakati ule, nchi ya dunia wakati ule ndio mwisho wa nchi, mpaka ikafika kule, wakafika mpaka wakina Filipo na Paulo akafika mpaka kule Rumi, ndio akaanzisha kanisa kule kwa maajabu na ishara, viwete wanatembea, akatembea kule. Sasa kanisa walipokufa wale, kanisa liingia kipindi cha giza. Kanisa liingia kipindi cha giza. Walipokufa mitume, miaka imepita, imeendelea hasa kufika katika miaka kutoka miaka 33 pale ikatembea sasa, hapo ni muda mrefu, kufikia miaka 400 hapa kanisa likapitia giza kabisa, kupitia giza mpaka miaka 521 hivi kanisa likawa limepitia giza. Kwa hiyo limepitia giza, lilikuwa limeingia kwenye shida. Kwanza wokovu ukawa mgumu, waliinuka Kaisaria ambao walikuwa wanapinga sana habari za Kaisari. Kaisari walikuwa wanaitwa Makaisari, walikuwa wanapinga mambo ya wokovu. Kwa hiyo wokovu ulikuwa mgumu mpaka mtu ameokoka ilikuwa kazi. Wakikuona mtu anamtaja Yesu, ilifika mahali Paulo mwenyewe alipitia nyakati ngumu. Kwa hiyo watu kufikia wakati wanapitia nyakati ngumu, Lakini watu wale walikuwa na nguvu, kanisa liendelea kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakikukamata utaja Yesu ilikuwa ni shida, ilikuwa ni shida, ni tabu. Kwa hiyo wakapitia nyakati ngumu ngumu sana, wengine wakashindwa, lakini wakati huo, wakati nyakati ngumu, ndio kanisa lilikuwa na nguvu sana. Watu walikuwa na imani ya kushusha moto. Mungu anaonekana wakati ukiwa kwenye shida, kwenye tabu, huwa Mungu anaonekana huo. Wakati unapitia majaribu, huwa Mungu anaonekana. Ukisimama na Bwana, ukimtazama Bwana, uko pamoja na Bwana, uko kwenye shida, lakini uko pamoja na Bwana. Wakati unapata shida kwa ajili ya Mungu, huwa Mungu lazima atakuonekania. Nami nakuambia kwa Bwana, unayepitia shida na matatizo, Mungu akuonekanie katika jina la Yesu, akuonekanie isivyo kawaida. Maadamu hujamwacha, unamtegemea yeye, atakutokezea, atakusaidia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo pale, kwa hiyo walikuwa kwa wakina Netu nani wale wa Makaisaria wengine wa Kirumi ndio walikuwa wakatili sana. Kulikuwa wakatili sana. Kwa mfano Kaisaria mmoja alikuwa anaita Diocletian. Huyo Diocletian alikuwa katili sana kipindi chake katika mwaka sasa huo. Nitakuwa nataja na miaka kidogo, tutaingia darasani kidogo, wale ambao kuna nini, tutaingia na miaka kidogo. Unajua kanisa limeanza kwa miaka 300 pale 33 ndio tumeanza wokovu, umeanza pale pale ndipo umeanza, watu wakiwa wachache sana. Sasa tunaenda mpaka mwaka wa 303 hadi mtatu wa miaka 310 pale 310 ndio Diocletian alikuwa Kaisaria mkatili, alitangaza kamata Biblia zote choma moto, kamata majengo yote bomoa, choma moto, na yoyote ambaye analitia jina Bwana ondoa uraia, asipate haki za kuwa raia wa nchi ya Rumi, asiwe na uhalali. Utaendelea na wokovu hali kama hiyo, mpendwa? Utaendelea kuwa moto? Utaendelea kusema Yesu ni Bwana? Utaendelea kwenda kanisani kuingia? Kama wenyewe watu kwenye matatizo na wanamkana Yesu dakika chache atasema, nasema kazi upati, uajiri kama ulikuwa unasema hamna kuajiriwa. Wewe mlokole, walokole hakuna kazi. Tena ondoa na nani, tunakufuta na masomo yako na shule hamna kusoma na watoto wako hamna kusoma. Utaendelea kumpenda Yesu. Watu wa Mungu waliendelea kumpenda Yesu na kumuinua Bwana. Wakakamata hizo Biblia zote wakachoma moto, wakabomoa yote kanisa. Lakini kanisa sio majengo, kanisa likawa ndani, wakaendelea kububujika na kulitia Bwana, miujiza ikatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati kwenye vita vyote vile, kanisa la Mungu lazima lishinde. Huyu Diocletian akafa. Alipokufa na watu wa Mungu wakaendelea kuipiga injili, na ikulu yake ikabadilishwa kuwa kanisa la Bwana. Wakaanza kunena watu kwa lugha pale pale. Alikataa na kuchoma Biblia, ndio pale pale Yesu akaingia pale pale kwenye shida, ndio Mungu anataka jidhihirishe. Oh, usiogope maana katikati ya majaribu yako ndipo Yesu anapotaka afanye kitu. Sema amen. Sema amen. Baada hapo sasa, kwa hiyo kanisa lilipitia magumu, lakini lilikuwa moto, lilikuwa na nguvu, linaendelea, linachanua. Huku mapambano yanaendelea, huku watu wanaomba na Mungu anatenda miujiza na alisaidia. Unajua, kwa sababu ni kazi yake, kwa hiyo akaendelea. Sasa hapo ilikuwa moto, lakini ikafika kidogo kusonga mbele tu, kusonga tu mbele, kanisa likaingia kwenye kipindi cha giza sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mwaka kama 500 sasa 26 kanisa liliingia kwenye vita, likaingia kwenye hatua ya kupoa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Likaingia kwenye kupoa. Namtafuta huyu, namtafuta mmoja huyu ambaye alikuwa ni nani huyu, nani. Nikamtafuta Konstantino. Kanisa likaingia kipindi sasa 500, sorry ni 516 500 ngapi? Ngapi? Tuachane na hiyo miaka. Lakini katika miaka ile hiyo 500 hiyo, Kaisari Konstantino. Tutembee historia kidogo, nataka kuna kitu nakileta hapa, sitaki kusumbua sana, yeye inaonekana kama, lakini ni muhimu.
Ujue, ukijua hivi vitu vitakusaidia, kwa sababu itakusaidia kwamba hata dini zingine utashindwa, kwa sababu tutaingia kwenye dini mbalimbali tuangalia jinsi ambavyo lilikuwa limefanya. Huyu Konstantino kipindi chake na yeye alikuwa anakomesha huo Ukristo. Lakini yeye alipokwenda vitani, Konstantino alipokwenda kule vitani akapambana, maadui akawa makali sana, akapigana sana, akapigana sana, ukatokea msalaba mbele yake, unawaka msalaba, alafu akawapiga maadui wote wakasambaratika, akatawala pale. Aliporudi kutoka vitani akasema, haleluya, Mungu wa Wakristo ndio Mungu wangu. Kuanzia leo itakuwa nchi ya Ukristo. Wakristo wale walikuwa wanafungwa fungwa, waachie wanene wanavyotaka, waombe wanavyotaka, usiku na mchana waombe, wapige kelele wanavyotaka, na ufalme wangu utakuwa wa Kikristo, sio wa miungu tena. Pigie Bwana makofi, haleluya. Lakini ndio kanisa liliingia kwenye kupoa isiyo kawaida. Alikuwa na nia nzuri, lakini ndio aliliua kanisa. Ndio alileta kupoza. Na kaingia hali ya kupoza kabisa. Huyu akatangaza kwamba sasa yeye kule walisema kama wewe sio kama sio Mkristo hamna kazi, kama sio Mkristo, kama sio Mkristo huruhusi chochote, unakamatwa, unanyang'anywa na kubomoa yote. Yeye alisema jenga makanisa kwa fujo, uza Biblia kwa fujo, alafu kama wewe sio Mkristo tutakufikiria sana kupata kazi. Tunaweza tukakunyima kupata kazi. Utakuwa kwenye shida. Ile ukiwa kwa Mkristo namba moja unapata kazi. Oh, watu wote walikwenda kuwa Wakristo. Wote wakaingia kwa Wakristo sasa. Maana mfalme ametangaza, wewe mfalme, rais ameokoka, wewe mawaziri mtaanza kuokoka. Si mtaokoka hata kiunafiki. Mtaokoka tu na mimi nimeokoka, bosi na mimi na shandara hata uongo. Ili asikose kazi. Kwa hiyo akaendelea hivyo. Kwa hiyo watu wote, mji wote ukawa umeokoka. Makanisa sasa ikawa ndio ibada, mitaa yote ukipita tu ni wanaomba, wanamuinua Bwana, wanamtukuza Bwana, wanatembea hivyo, wanamwabudu Bwana. Kienda Ikulu, oh Bwana Yesu asifiwe, Rais Bwana Yesu asifiwe, Waziri Bwana Yesu asifiwe, muuza nyanya Bwana Yesu asifiwe, mwenye basi Bwana Yesu asifiwe, mwenye gari piga nyimbo za Injili, utajuaje kama nimeokoka? Wanapiga tu nyimbo pale wote, ukienda kwa oh, walokole wakawa raha, wanabubujika sasa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unajua nako kwenye raha huwa watu wanapoaga, kama hujafinywa finywa, watu wakaanza kupoa sasa, wakawa wamepoa sasa. Unajua wakaingiza Ukristo uendi hivyo. Ukristo huwezi kuwa rahisi hivyo mpaka umwamini Yesu kama mwokozi wako, ndipo utaitwa umeokoka. Sasa walikuwa wanajiunga kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya ajira. Kwa hiyo wakajiunga mle, hata wachawi wakasema nimeokoka, wazinzi wakasema nimeokoka, walevi wakasema tumeokoka, waongo wakasema tumeokoka. Kwa hiyo wakaingia mle, kwa hiyo kanisa vikaingia vitu vya ajabu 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 ndani ya ile kanisa. Kwa hiyo giza likawa limeingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kanisa likatoka rohoni likaenda mwilini. Tunaposema kupoa ni kwamba kanisa limeenda mwilini, limetoka rohoni. Kanisa la Yesu linaenda la rohoni. Enendeni kwa roho, hamtazitimiza tamaa zenu za mwili. Mwili ukishindana, roho ikishindana na mwili, hivyo mnapambana. Sasa wakatoka rohoni wakaingia katika hali ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ikawa wakati huo ikawa sasa ikawa wakati wa shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu alionekana kama analisaidia sana kanisa, lakini kumbe kawa ndio analiingiza kwenye majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tamko la Konstantino la kuwafanya hata watu ambao walikuwa waovu walijiingiza mle wakajifanya kama ni watu wameokoka, lakini hawakuwa wameokoka. Kwa hiyo walichanganyikana, kwa hiyo vitu vilienda tu. Sasa kwa sababu makanisani wameingia watu wote, fikiria kwamba hii Bonyokwa wote tumeokoka na hapa tunajaa, makanisa yote yanajaa, huko yote yanajaa. Hakuna msikiti huko watu wote wamejaa, makanisa kote kule wamejaa, makanisa wote wanajiita wameokoka, wote wanaingia sasa. Kwa hiyo ilikuwa nchi nzima inakuwa Imeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo basi, baada ya kuwa mwilini, matokeo yake ikapelekea kanisa kuingia kwenye kipindi kibaya sana ambacho hakijawahi tokea, ambayo kipindi cha giza. Na kanisa lilikuwa moto, likapoa, likaingia kwenye ubaridi kabisa. Kwa hiyo basi, ukiona makanisa mengine yale yanaweka sanamu, ndio hapo kanisa lianzia kupoa. Kwa hiyo wakaingiza sanamu ndani. Ukiona makanisa yanaabudu yale masanamu na nini, ndio kule kanisa lilikuanzia kupoa. Nikushangaa ukiingiza kwenye kanisa unaabudu na wewe sanamu, unaingia kuabudu sanamu, utakushangaa. Kule ndio kwa kipindi cha giza. Sasa watu wakaingiza sanamu kanisani, wakaipachika sanamu, wakasema sasa hii sanamu ndio Mungu. Ukisoma Gideoni pale kulikuwa na sanamu iliweka, lakini Mungu akamtokea Gideoni akasema kabomoe sanamu, kajenge sanamu ya Bwana. Kwa akaweka sanamu. Mwanzo wa kuona kwanza sanamu ziko makanisani, ni lile kanisa lilikuwa zuri, lilipendeza sana, ndio hilo ambalo ndio mwanzo ukiona ile sanamu ziko pale afu na pale, yani ndio Mungu. Ndio Mungu ukiona unamweka pale, ndio Mungu ambao amesimama badala ya pale. Kwa hiyo wakaweka hiyo ikawa ndio. Kwa hiyo wakaweka hiyo sanamu ikaingia pale kanisani, ikawa ndiye anasimama badala ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ikasimama badala ya Mungu, akawa anaabudu. Wakachukua miungu ile ya kule duniani wanaofanya wanaabudu ile misanamu, ndio akawa Mungu. Kwa hiyo akawa anaabudu pale, wanaingia wanaabudu pale. Na kwa sababu sasa imepoa mnaabudu sasa, hamwabudu Mungu sasa. Alafu wakatangaza hakuna mtu kusoma Biblia. Usisome Biblia kwa sababu Mungu yuko pale. Kwa hiyo na mahubiri, wakawa wanahubiri mahubiri, sio mahubiri ya kuandaa kama tunavyoandaa mnavyohubiri hapa, mnasomewa mahubiri yameandaliwa liturujia. Nihitaji kabisa. Kwa hiyo mnasomewa mahubiri yale yaliyosomewa yameandaliwa kule, mnasoma tu yale mahubiri yale mnasoma tu, alikwenda pale nani, alikwenda nani pale, mnasomea, mkae, mwende mshike hilo neno, muendelee na amani. Hakuna kushika Biblia. Nakuwa na mimi tu ndo nakuwa na Biblia. Si nyie mtapotea nyie. Mkishika shika Biblia mtapotea. Mkianza kusoma soma huko mtapotea, mtapotea mwelekeo. Kwa hiyo Biblia msikae na Biblia huko, nakaa na mimi tu Biblia. Kwa hiyo mimi nikisema huku, nyie msemage tu amina. Bwana atashuka mwezi ujao, amina. Kwa sababu nini? Nyie hamna Biblia. Mungu alisema tusi ile nyama. Amina. Kwa sababu nini? Una Biblia, lakini hapa nikiwadanganya tu hapa, mchungaji mwenye neno, mchungaji hapo ulisema neno, mbona hujasema hivi? Kule ufanya kosa, huwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo ikaendelea hivyo, kwa hiyo ikawa ni wakati ngumu. Ukisoma Kutoka 24 wakawa wanamkosea Mungu, wakawa wanamkosea Mungu. Haikutaka tusomee mahali pale. Somee pale. Napitia pitia hapa, baadaye tutaenda kumuomba Mungu atusaidie. Tembea katika, nataka kupitia nyakati mbalimbali za uamsho. Kumbuka napitia nyakati mbalimbali za uamsho. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma pale. Nisomee pale Kutoka 24 hadi 5. 20 hadi 5 pale.
Nitasoma.
Amen.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho nchini duniani wala kilicho juu ya majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mimi nikukuta umeokoka kabisa, unaenda kupiga umeokoka kabisa, unasema nimeokoka. Na nyie mlioko kwenye makanisa huko, ambao mko kwenye makanisa huko mnasema tuna nani sijui faragha, unaenda kule unajua maandiko kabisa, unajua maandiko kabisa mpendwa. Alafu unakaa humo humo, unakaa humo humo unaabudu Mungu. Alafu inaweka sanamu ile, andiko hili ulisome hapa 24, unakwenda kupiga kwenye sanamu ile, ndio unapigia kama nani?
Unampigia kama nani huyo? Unamaanisha nini unaposujudu pale? Kwa kweli kama umeokoka tumekuta wewe umeanguka. Wewe unakuwa umeanguka. Bwana tusaidie sana. Sasa kuna watu tunakuta wanasema tumeokoka na kwenda mbinguni, anaokoka na nenda kwa lugha, nenda kwa lugha. Baadaye tena ifika kwenye ibada na anasomewa ile mahubiri ambayo yametengenezwa yale na Kaisaria yale nani, unapiga magoti pale, alafu unasema tumeokoka tena, unaenda kupiga sanamu, alafu tena unaenda kunena kwa lugha. Huku unajua maandiko. Ndio maana sisi tulikuwa huko tukatoka, tukaona hiyo sio yenyewe. Natakwambia mtu mmoja ambaye na yeye alikuwa hali ngumu, ikabidi atoke akimbie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ikaendelea hiyo. Baada ya kuendelea zaidi hapo, baada ya kuendelea hivyo basi wakaongeza, si kanisa liko mwilini, yuko poa, wakaongeza tena vitu vingine. Mfalme Kaisari mmoja anaitwa Gregory. Yeye na yeye alipofika kwa wakati wake, na wakati wake na yeye akatunga, akaongeza vitu vingine, akatengeneza vitu vingine ambavyo viliitwa toharani. Toharani ilikuwa ni watu wenye dhambi ambao wamekufa dhambini, wanasafishwa wawe watakatifu waende mbinguni. Kuna kitu kama hicho wale umepitia kwenye dini kule. Kama una hela basi unatoa hela mwenye dhambi, afu unaenda wanakusafisha. Ulikuwa mwenye dhambi nini, mwovu nini nini, hiyo dhambi, toa hela na kuombea sasa kwamba mhamishe pale kwenye dhambi, mpeleke pale pa watakatifu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Huko ndio tuko tumetoka huko. Halafu kama ikutosha, wakaleta na msamaha wa dhambi, cheti. Kanisa hilo la kipindi cha kupoa hicho, wakaleta msamaha wa dhambi, cheti cha msamaha wa dhambi. Sijasema uzuri dini ya mtu, lakini nazungumzia hivi vitu, ni historia imetokea huko, na wengine tuwafungue macho. Kwa hiyo kama umetenda dhambi kubwa au namna gani, una hela zako, unaambia nimetenda dhambi. Dhambi gani? Nimeua. Leta 300,000. Mwenzangu, usiye na hela utakuwa maskini, utakuwa mtenda dhambi. Wenye hela wote ndio watakatifu. Wokovu ungekuwa hivyo, tungekuwa uonevu. Ungesema Mungu sasa wewe ni uonevu. Kwa hiyo unaangalia umetenda dhambi, umetenda umeua, umetenda dhambi gani? Ndio maana wengine wanapiga hata vibao kwa sababu ni hiyo hiyo. Hiyo dhambi ya kupigwa vibao, makofi pa pa, nenda. Tenda dhambi, nimezini. Oh, wewe hela nyingi sana, toa hela. Umefanya nini? Nimekata mkono mtu alikuwa, toa hela. Kwa hiyo wakaanza kuanza kufanya hivyo. Kwa hiyo vikaingia hivyo vitu, ikawa huyo aliyeleta msamaha pia wa dhambi alikuwa anaitwa Askofu Leo wa 10. Huyo alikuwa Askofu Leo wa 10. Kwa hiyo ndo zamani nazungumza hivi, si kuchambua tu kuna nini, tunazungumzia uhalisia, haya mambo ndivyo alivyo. Jamani, sisi tumetoka huko, tunaitwa Protestanti, yani waasi. Protestanti hasa afadhali makanisa yale mengine ambao waliasi kwenye dini moja hiyo, nisiseme kiitikadi tunapohubiri, lakini haya mambo ndivyo alivyo, ndivyo alivyokuwa. Kwa hiyo akatoa hiyo msamaha wa nani. Kwa hiyo jamaa yangu pale, kama una pesa bwana, una haja ya kuomba na kujitakasa, unakata tu pochi. Mchungaji, hizi hapa nikusamehe, nisamehe. Kwa hiyo vipindi, kwa hiyo kanisa wakati wa mfalme Konstantino likapoa, na alipoona tu ule msalaba ushinde akasema, kwa hiyo alilisaidia, nia yake ilikuwa nzuri, lakini kanisa liingia kwenye kupoa, likaingia kwenye kupoa, Roho Mtakatifu akaacha kunena kwa lugha. Halafu akaongeza na vitu vingine akasema, amna ubatizo, msibatize kwa kuzamisha maji watu, Bosi nani na nani bosi, tukaka mtu alijeshi bosi njoo, wanapaka tu maji kistaarabu, unajua kimwili kimwili.
Njoo tukupake maji kidogo. Kwa jina la Baba na Mwana, umetakaswa, umebatizwa. Umebatizwa. Wengine sio wanamwagia tu, sio mpaka ukazamishwe kwa. Wakaondoa hivyo. Kwa hiyo ubatizo ukawa ubatizo wa kunyunyizia maji. Lakini haikuwa hivyo. Mimi nazungumzia habari ya kanisa iliyokotoka mpaka lipoa. Bwana, watu mkipoa mtaleta madudu ya ajabu kanisani. Giza litaingia, uharibifu utaingia, dunia yote itakuwa imehamia kanisani. Sijui nitafika muda nakimbia kweli. Oh, tuna nusu saa. Nitafukuzana nadhani. Lakini katika hali hiyo sasa tunaenda sasa kwenye nyakati hizo. Hiyo kanisa si limepoa. Mungu hakuweza kuliacha kanisa lipoe hivyo hivyo. Oh, Mungu anajisazia watu wake katikati ya kupoa, katikati ya uharibifu. Mungu anajisazia watu, akajisazia mtu wake, akajisazia watu wake wachache, akajisazia mtu mmoja alikuwa anaitwa nani huyu? Martin Luther. Martin Luther akajisaizia mtu mmoja ambaye akawa amejisaizia, alikuwa anaitwa Martin Luther. Martin Luther ndiye sasa Mungu akajisaizia. Sio alikuwepo peke yake, walikuwepo wengi ambao walileta uamsho wakati wa Martin Luther, walikuwepo wengi ambao walileta uamsho. Hii hali ikawa imechoka, roho akawa ndani. Katikati ya mapoza wanakuwepo watu ambao wanatunza moto wa Mungu katika hali ngumu, katika kukata tamaa. Hata watu wangetenda dhambi, lakini Mungu anaisaidia watu kutunza mbegu yake ili kanisa lake litunze, kwa sababu Mungu ameliandaa wanadamu kuwarejesha kwenye mikono yake, kwenye mapenzi yake, kwenye raha ya milele. Atakuwa pamoja naye, alijiumbia kwa nafsi yake ili aweze kuwa pamoja naye. Hataacha hivi, lazima atajiachia watu. Martin Luther ndiye Mungu alimsazia katika ule. Sasa muda umeenda kidogo, miaka imeenda, mwaka 521 nilifanya research hiyo. Kwa wale wanaosoma soma, mkifuata hivyo mtakutana navyo hivyo. Kwa hiyo akatoka akainuka, akaanza kuingia kukataa mambo yote hayo, akaingia kukataa mambo yote hayo, akasema, akaingia Martin Luther ili kuweza kuondoa yote hayo. Ezekieli 22:30, Mungu anasema natafuta mtu atakayesimama kwenda kujenga. Kwa hiyo katikati hapa akampata Martin Luther, tutasoma baadaye hiyo. Martin Luther akasema, jamani, hakuna, hiyo ni kosa kabisa kuabudu nini? Kuabudu sanamu sio Mungu. Inatakiwa Mungu aabudiwe peke yake Mungu. Akasema hivi vyeti vyote vya dhambi ni makosa. Akasema mambo haya sijui ya tolari, hakuna hicho kitu. Kuokoka lazima mtu amwamini Bwana Yesu kama Mwokozi. Lazima mtu amwamini Yesu kama Mwokozi. Akasimamia andiko iliyo Luka Rumi 1 mstari wa 16. Hilo tunaweza tukasoma mara moja. Tukasoma mara moja. Hilo ni muhimu sana. Akasimama na andiko hili. Walikuwepo na wengine wengi wengi ambao walikuwepo, lakini Martin Luther alikuwa na nguvu na upako na msimamo usiotikisika. Mungu alimpa nguvu isiyo ya kawaida kusimama. Alikuwa tayari kwa lolote atakufa. Mungu akikuachilia roho ya uamsho, uamshe kanisa, hautakatishwa na tamaa yoyote, hautaacha kuomba, hautaacha kusoma neno, hautaacha kuhubiri, hata ukicheza chochote, Bwana atakutetea, Bwana atakufunika mpaka utatunza ule uamsho uendelee kudumu. Sema amen. Aliyepata Warumi 1:16 nisomee mpaka 32, tuanze kusoma machache.
Amina, tutasoma.
Amen.
Kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Endelea.
Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanajulikana, yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi yake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake.
Inatosha mpaka 32 pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Uamsho huo ambao aliutumia Martin Luther uliitwa Western Christianity. Western Christianity ndio ulikuwa uamsho wake huo, uliitwa wa Martin Luther. Huo ndio alikuwa anatembea naye. Sasa Martin Luther, Biblia anapokuja kuleta uamsho, Biblia zote zimeondolewa, watu hawasomi.
Akawa na kazi ya kuchukua Biblia kuzitafasiri kutoka kuzitafasiri kuingia Kijerumani. Akazitafasiri. Kwa hiyo Wajerumani wakaanza kuzisoma tena upya na kuzitambua. Wengine walikubaliana na Martin, wengine walichukizana, wakakosana naye. Kwa hiyo ikafika wakati huo sasa wale viongozi wa dini wakataka kumkamata, kumshtaki, hata kutaka kumuua, lakini Mungu akainua watu serikalini, wakamchukua Martin Luther, wakamweka mahali, wakamlinda kwa nguvu za kijeshi, akawa salama. Akiwa huko ndipo akaanza kutafasiri Biblia, akawa na hoja 95 ambazo alikuwa anazungumzia za kukosoa kupoa kwa kanisa na kuondoa maadili ya kanisa na kubomoka misingi ya Mungu na kuingiza misingi ya kishetani ndani ya kanisa. Akasema hiyo lazima iondoke, lazima ibomolewe, lazima tuifuate. Akarejesha misingi ya Mungu, akarejesha ubatizo wa maji mengi, akarejesha kumwamini Bwana Yesu, akarejesha ujazo wa Roho Mtakatifu, akarejesha kuomba, akarejesha kusoma Biblia, akarejesha, kikarudi kila kitu, kanisa likarudi upya, likawa na nguvu, watu wakaanza kunena kwa lugha na miujiza ikaanza kutembea, viwete wakatembea, wakanyanyuka, mkono wa Bwana ukaonekana. Ndio likaipatikana kanisa la Lutherani. Kanisa la Lutherani lilianza la kiroho, watembea na Roho wa Bwana, likatembea hivyo, akaenda hivyo, akaenda hivyo, akaendelea. Kwa hiyo sanamu zikabomolewa, zikaharibiwa, zikabomolewa, zikawa zina nafasi kwenye makanisa yale. Ndipo moto ukaamsha sasa, ukaamsha umoto, watu wakaendelea huko mbele kumwomba Bwana, kulitia jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa baada ya hapo umeendelea hivyo, umeendelea hivyo. Kuna watumishi wa Mungu wakina Livingstone, nani wao walikuwa wanakuja, hawa walikuja, kuna vitu vingi vingi tu, uamsho wengi wengi upo umepita, kina Livingstone wale, kina nani wako walikuja kukomesha utumwa, wakakuja walioteta dini lakini wakakomesha utumwa, wakaanza kueneza Injili, pia ikaendelea kutembea duniani kote, kaanza kuenena kutembea duniani kote, ndipo kaanza kufungua makanisa sasa ya Lutheran. Ukienda kule Mbeya utakuta Lutheran, kwenda sehemu mbalimbali, zikaendelea huko, zikaendelea huko. Wakati huo Pentecost bado hazipo, uamsho huko wa Lutheran tu, wakati Lutheran huko ni uamsho Lutheran tu, na Roman Catholic na Moravian ndio vilikuwa vinatembea viko mahali pale. Kwa hiyo kulikuwa na vitu hivyo. Ukiitwa Mkristo wakati huo ni kama leo unaitwa mlokole. Walikuwa na maadili, walikuwa wanywi pombe, wana nani, wanatembea. Kwa hiyo wakatembea duniani kote, kanisa haya yapo yakaweko huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zetu na sisi tukaingia huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa kuokoa muda tuingie tu Kipentekosti. Tuingie uamsho katika Kipentekosti. Usisinzie, mwenzako akisinzia, unajua nikifundisha namna hii na kwa kanisa letu hili unaweza kushangaa mtu anasinzia na joto joto hili. Sasa ajabu nashangaa vijana wanasinzia, wazee naona macho mazuri tu, sio wanakula nini hao wazee. Nakuta vijana wanasinzia, najua kweli kwenye joto hata mimi nasinziaga. Lakini sio nini, lakini wazee nakuta wako busy na nini, nakuta vijana. Sasa hapo inabidi tuanze kukemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Okay. Kwa hiyo tunapozungumzia historia usilale, changamka. Ni vitu vizuri kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza nini? Ndio dini zikaenea hizi, ndio dini zikaenea huku. Sasa ndio ikabidi tena uje Upentekosti. Sasa kwanza Upentekosti ndio maana ukashangaa tukatoka humo, wengi tulikuwa na dini. Of course sasa hivi unajua, kwa mfano sasa hivi unajua kila mmoja hivi kuna mpagani siku hizi? Hivi kuna mpagani? Asa yani mpaka kwa mpagani, yani hiyo labda mfanye. Mimi nimekuta ukikuta kila mtu hata jambazi ya nani ana dini. Kaulize jina lake. Kamuulize mjambazi yoyote. Kila mtu na dini ndio una nasali kanisa la Luther, kanisa la Roma, kanisa la Anglikana. Utakuta wamo humo. Wachache sana sana, labda waganga wa kienyeji. Ibada msikitini. Naona una nani? Unajua yeye ndio hii ilitokea hapo wakati wa nani wa Konstantino ndio huu. Kwa mtu ana tunguli zake, Lakini kanisani mzee wa nini? Unapiga moja baridi ya moto na ya baridi, sio kali kali sana, unapiga alafu kanasema Bwana amen. Nilikuwa malaika unashika tu bao, unakwenda wapi na machicha mdomoni, lakini ulikuwa wapi? Ulilala kahaba huko, umetoka huko, umekuwa kiganga, umevaa joho, unaiendea lile sanamu aliyoliweka yule nani Konstantino lile. Piga mtama. Roho Bwana shuke. Tamani Roho Mtakatifu ashuke, uje ulichanganya changanya, shuke ukabwe mpaka uache useme yote nimeacha sirudi. Na Pentecost wengine ushangaa umeingia kanisani. Na kwenda una aibu. Bwana asifiwe. Yaani Roho Mtakatifu ashuke kabe roho. Sasa kutoa leo, roho kutoa leo. Mpaka kusema nimeacha sirudi jamani. Umefanya nini? Nimekosa. Kwa hiyo mambo haya yanaendelea hivi. Tunahitaji Roho wa Bwana shuka, tembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kujichanganya changanya kwanza kuyeyusha. Okay, katika ngoja tuende kidogo. Nataka kwanza kuhubiri, nataka kuacha. Sitamaliza vingine. Niguse kidogo Pentecost. Niguse hebu sasa Mungu anainua, Mungu akuinua hata wewe, uwe Martin Luther jamani wa kizazi hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ajipatie wakina Martin Luther ambao watakataa sanamu, mafundisho mabaya na kupoa, watu ambao wataomba, watafuta Bwana, watathamini mambo ya kiroho. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Katika hebu tuende moja kwa moja sasa, tukimbie turuke huko, tuache historia zingine huko, akina Carl Peters, sio akina nani wale dini, akina nani huko, kuna akina nini, akina Wesley, akina nani walikuwepo. Ngoja tuachane nao huko, tuingie kwenye kizazi cha karibuni hapa ambacho na sisi tumo. Katika mwaka 1900, kulikuwa na chuo kimoja kiliitwa Bethel Bible College. Kilikuwa chini ya mwalimu Charles Fox Parham. Huyu alikuwa kule Marekani. Walikuwa naabudu, si kanisa limepoa lina masanamu na nini, Roho Mtakatifu hayupo kabisa. Kwa hiyo anaingia tu anasoma vitabu kama kitabu gani cha historia na vitabu vingine, walikuwa wanaingia hivyo wanasoma. Sasa alikuwa kuna chuo pale, alipokuwa na chuo anasoma pale, ikatokea akawapa homework wanafunzi wake, akasema kafanyeni research, utafiti, kitabu cha Matendo ya Mitume mkakisome chote, mambo yalikuwa yanafanyika na mambo yalikuwa yanazilika, mambo ambayo yalikuwa yanafanyika, kafanye research. Akawapeleka wakaenda kusoma kitabu chote. Yeye akaondoka kule akaenda Kansas. Akatoka pale akaondoka yeye, akawaacha pale wakifanya utafiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Walipoenda alipoenda kule na kurudi akakuta wamefanya research. Wakasema, Bwana, wenzetu walikuwa wananena kwa lugha huko pale Kansas mwaka 1900 hapa karibuni sasa. Mwaka 1900 tumetoka hapa juzi juzi, tumeuacha tu juzi juzi mwaka 1900 tumeuacha. Nyie ambao mmeingia karne ya tatu ambayo tunaita milenia ya tatu, ambayo tumeingia karne milenia tumeingia tuseme tumeingia karne tuseme karne ya 19, yani hiyo ni karne ya 19 wanaita. Kwa hiyo wakati huo sasa wakafanya research, akasema wenzetu walikuwa wananena kwa lugha, wanajaza Roho Mtakatifu, alafu na miujiza, alafu na mapepo alikuwa anaondoka, alafu alikuwa anabatizwa, alafu alikuwa wanaona maono, alafu na karama. Wanafunzi wengine wakasema hamna, haikuwa hivyo. Wengine wakasema ni kweli, wengi wao wakasema ni kweli. Akasema basi tuingie kwenye matendo, tuingie kufanya nani, tuingie kutenda ili tuone kama hicho walitokea walijazwa, na sisi tuone kama kitaweza kuweza kutokea. Baada ya hapo akaingia katika kuomba katika mwaka wa 1901, mwaka mpya. Wakajikusanya pale wakaanza kuomba na kuomba, wakajitakasa, wakawa wanaomba, wanaitakasa, wanaomba. Siri ya uamsho ni kujitakasa na kuomba na kuondoa dhambi, kujitakasa na kuomba na kuondoa dhambi. Hapo lazima Roho Mtakatifu lazima washukie wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tunaomba, kuna mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Agnes Ozman. Agnes Ozman alikuwa mwanamke, alikuwa katika ibada ile.
Akamwomba mwalimu wake Fox Parham, akamwambia niwekee mikono. Wakati anaomba, unajua anaomba Roho akamkamata. Sasa hawajui wapateje, wanaombaje, Roho mtu atashukiaje? Teacher, mwalimu, niwekee mkono, niwekee mkono, Roho atashuka. Sasa mimi mwenyewe sina roho wewe, sasa nitawekaje? Sema weka tu wewe. Akasema hapana, akasema mimi niwekee tu, atashuka. Parham akalazimishwa sana kwa kuumua, kwa kumlazimisha sana. Parham akachukua mkono akamweka, yule dada akashukiwa na Roho Mtakatifu. Wa utukufu wa Bwana ukashuka. Reka baba shata baba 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 la baba kanda shongi shongi niko shiga shaka shiko shongo shingo shingo shanshon shun shanshon shin. Akajazwa, akasema alijazwa Kichina, yeye anaongea Kiingereza, akaongea Kichina kwa muda wa siku 3, akawa anaongea Kichina tu shaki shingi shu shaki shongi shu. Akitaka kuongea Kiingereza anashangaa ameandika Kichina shaki shongi shi, akawa ameshangaa kinafanya siku 3 shaki shongi shu, anasema tu shaki shongi shu. Roho Bwana akashuka, ndugu Bwana akashuka, nguvu za Bwana zikashuka mahali pale, zikaanza kutembea. Watu 12 wakashuka Roho Mtakatifu, wakaanza kushada laini, wakaanza kunena kwa lugha, wakaanza kunena kwa lugha, wakaanza kucha Bwana. Roho akawa anatembea, akawa anafungua, wakaanza kupokea karama, wakaanza kuona maono, wakashukuliwa wana, wakaona furaha ya Bwana, wakaanza kumuona Yesu, wakaanza kuona maono, wakajisikia wako mbinguni, wakauona uwepo wa Bwana. Roho wa Bwana akaanza kutembea, sivyo kawaida. Sema amen, pigie Bwana makofi.
Wanawake mara nyingi ni wanawashaga moto kwenye nyumba za ibada. Wanawake wanapokea roho haraka sana. Mungu yuko karibu nao, ufungua moyo haraka sana. Akawa na fahamu na yeye wenzake wamejazwa. Unajua roho haendi kivyeo unavyojisikia, anaenda unavyonyenyekea na unavyopondeka. Kienda kama bosi bosi, mambo kibosi bosi, anaweza kukuacha. Baada ya hapo akasema wacha nimshukuru, si ndio mkuu wa chuo? Akasema baba asante, umetukumbuka, kumbe ya mambo, kumbe unashuka, kumbe bado upo. Ule Mungu wa matendo ya mitume kina Petro bado upo, bado unatenda kazi. Oh, anamshukuru Mungu, nakushukuru Bwana, nakushukuru Bwana.
Roho Mtakatifu akashuka kwa Parham, mwalimu mkuu wa chuo, akashuka robo saba baba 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 iko bobo bobo rita la baba.
Unajua jitu likiwa kame alafu umeshukiwa na Roho lina nenaga hilo. Na kuwa na nguvu sio kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Wakati
Wakati huo yule Parham mkuu akahama chuo, akahamisha chuo akapeleka sehemu nyingine pale Marekani. Alipoenda kule kuhamishia kule akahamishia chuo mahali pengine. Sasa kule alikoenda ni Texas, Houston, Texas. Nadhani ndiko alikopeleka huko, akapeleka chuo huko katika mwaka 1905. Kwa akapeleka chuo kule, akamkuta mtu mmoja anaitwa Simon. Simon alikuwa Mwafrika, Marekani mweusi. Marekani, William Simon Marekani, huyo alikuwa Marekani mweusi. Akamkuta pale. Alipomkuta pale, wakati ule wa Afrika walikuwa hawezi kusoma na wazungu. Ubaguzi umeanza zamani kidogo. Kwa hiyo akawa hawezi kwenda kusoma pamoja na nani? Kusoma pamoja na wazungu. Kwa hiyo ikabidi afanye nini sasa? Alimkuta kule, lakini anapenda kusoma. Sasa Parham alikuwa mzungu kwa sababu amejaa roho. Unajua roho inavunja ukabila, inavunja ubaguzi, inavunja. Ukiona mtu bado ana ukabila, bado ana ubinafsi, hajashukiwa na roho. Mtu akishukiwa na roho hana ubaguzi, anapenda kila mtu, anamwona dada katika Bwana, kaka katika Bwana, wanashirikiana, wanakuwa wanapendana, wanaheshimiana, maana Roho Mtakatifu ameshuka, anavunja viegezo vyote na vitu vingine vyote vikaondoka. Akamruhusu aingie katikati ya wazungu asome, Mwafrika peke yake. Akashuka pale akajaa Roho Mtakatifu. Alipojaa Roho Mtakatifu akasema narudi. Akarudi. Aliporudi akarudi kule Azusa huko Marekani. Aliporudi pale Azusa akaanza ibada pale. Akaanza ibada, amejaa Roho, akaanza ujumbe kwa mara kwanza, akaanza kuhubiri habari za ujazo wa Roho Mtakatifu. Wakati tunahubiri habari za ujazo wa Roho Mtakatifu mahali pale, Nguvu ya Mungu ilishuka. Alikuwa anaanza ibada saa 10 usiku mpaka saa 7 kesho, anafanya ibada na maombi, ibada zake. Na alikuwa anaomba maombi ya kuleta uamsho katika miaka mingi ambayo iko mbele yake. Kwa akaanza kuomba mahali pale, akaanza kuomba pale, Roho Mtakatifu pia akashuka lile eneo. Aliposhuka pale eneo kule Marekani, wanasema Roho Mtakatifu alishuka, ili mtaa mzima ulikamatwa na Roho wa Bwana, wakajaa Roho Mtakatifu. Sasa ikasikika, ikawa kama historia, kama jambo kama la ajabu. Sema Marekani waandishi wakatangaza, kuna watu wanaongea ovyo ovyo, wanasema Mungu wao si nini. Kuna watu, kwa hiyo ikawa kama kituko, kama muujiza. Kwa hiyo magazeti yakajaa, walokole wananena kwa lugha, wanaruka ruka, wanajidondoka kama ziaka vile, wanakaza. Magazeti yote yakaondoka, yakaandikwa kwenye daladala, yakaandikwa hiyo hiyo, ikawa tangazo hilo hilo, kwa tangazo hilo hilo. Unataka gazeti la Suza, nasema hili hapa nipe hili. Gazeti lingine hili hapa, hilo sitaki, nataka gazeti hilo hilo. Wakawa wanapokea, habari zikaenea Marekani nzima, watu wananena kwa lugha na pale wananena kwa lugha. Sasa watu wakienda kushangaa pale, wanakamatwa na Roho Mtakatifu, wanaribo safara, wanabaki hapo hapo, rizatara. Zikaenea watu kutoka Sweden, kutoka Italia, kutoka Ujerumani, kutoka maeneo mbalimbali, wakaanza sasa kwenda mahali pale, wakaanza kufika mahali pale, wakawa wanajaa Roho wa Bwana. Sasa ukijaa Roho wa Bwana pale, wamejaa Roho na nini? Sasa ndio nikwambie kwamba makanisa ya Kipentekoste yote tunayoona mwanzo wake ni pale Azusa Marekani, ndipo ilitokea uamsho. Makanisa yote ya PCC, sijui Pentecost nini, sijui Holiness, mwanzo wake ni pale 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 Marekani Azusa, ndio ambapo yeye alikuwa, ndio ilikuwa mwanzo wake toka. Sasa watu waliponena kwa lugha pale, kila mmoja akaondoka na cha kwake. Anapoenda kwenye nchi yake kule, anatangaza ujazo wa Roho Mtakatifu, anaongeza nchi yake. Anaenda pale anatangaza. Kwa mfano Canada walianzisha kusanyiko kwa jina la Pentecost Assemblies of Canada, PAC, na kwa hapa Tanzania ndio ikaanzishwa PAG, Pentecost Assemblies of God. Na waliotoka kwa Sweden walianzisha kanisa lilipokwenda kule Sweden wakaita Sweden Free Mission. Na hapa kwa Tanzania kuna FPCT, Free Pentecost of Tanzania. Yaani hiyo ni mkusanyiko mbalimbali ambayo ilikuwepo pale. Sasa waliobaki pale pale Marekani wakaita Assemblies of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ikaja Tanzania mwaka 1928, Mhubiri Dia. Bwana Yesu asifiwe. Kama mwenzako anasinzia, mtikise tikise kidogo, mwambie na haya ya msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo Dia mwaka 1928 alipokuja Tanzania, akaja hapa, akaja na Pentecost Holiness. Kaja na Pentecost Holiness, akafika pale mwaka 28. Alipofika mwaka 28 akaanza pale, akaanza tena kuanza kuhubiri, na sisi huku baadaye ndio tukaita Tanzania Assemblies of God. Moto kutoka Marekani Azusa umewaka, unatembea dunia nzima. Ule uamsho wa Azusa sasa, kama alivyotembea uamsho wa Martin Luther, ukatembea Lutheran, ukatembea Anglikana, ukatembea sehemu mbalimbali, umetembea dunia nzima. Wakina nani wote, wakina Livingstone, wakina nani walitembea huku na kule, walitembea kuanzisha hayo. Sasa hivi ni Roho Mtakatifu anaingia ndani ya watu, anatembea nchi zote duniani zote. Huo ndio uamsho mkubwa ambao haujawahi tokea.
Rasmi kutoka Pentecost wakajigawa, kulikuwa na shida kidogo pale, wakajitengeneza kujiweka sawa. Tukaingia hapa Assemblies ikaenda kupiga moto, ikaendelea kuendelea. Miaka hapa ya karibuni ndio Assemblies nayo tena moto unawaka, nguvu inatembea, ikatokea kidogo miaka ya karibuni tena mwaka 1080 na ngapi, 90 na ngapi, 90 na ngapi hapo ndio ikatokea AGT, ikatoka Assemblies of God, wote umwamsho unatembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tembea ikaendelea ikawa moto na tunaenda ni wale wale tembea, lakini moto ukuacha ukaingia Charismatic, sijui ikaingia uamsho, ikaingia faragha, yani moto hamna kujizuia, ukaanza kupenya ndani ya dini, mtu anaanza kupenya, yaani wewe usione wala faragha zile, ni moto ule wa mwisho wa Azusa. Sema amen, sema amen, sema amen. Oh, kwa nini nasema tunataka watu ambao wataonekana kama wakina Paulo Dia, kama wakina Martin Luther, kama watu mbalimbali ambao walianzisha, kama wakina Parham ndani ya kanisa, ambao watamtafuta Bwana, watalitia jina la Bwana na kumtafuta Mungu kwa nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Sasa tunamhitaji Mungu katika uamsho wa kizazi, tunamhitaji Mungu. Kanisa, nitaka kurudi huko huko. Kuna vitu vimeingia makanisani vya ajabu. Shetani anaingia kanisani, watu wanauza maji, watu wanauza mafuta, ndio kupoa inaendelea hivyo hivyo, inaendelea hivyo kwa sababu ya uhuru, kila mmoja anaabudu anavyotaka. Kwa hiyo vinaingia vitu hivyo na mengine mengine, wengine wanafanya vitu vya ajabu na maombezi mbalimbali, vinaingia hivyo hivyo, vitu vinakuja kuleta kumtoa nafasi ya Bwana. Hatukatai kama ingekuwa inatumia kwamba wametumia mafuta kwa mara moja, lakini ndio desturi, kila siku ukiingia unakuja unataka mafuta, chupa kadogo kakubwa, sio uganga huo. Kila ibada mnapakwa mafuta, imekuwa meza ya Bwana. Maji anauza, mtengeza na kiwanda, unauza maji, unauza maji. Si useme tu ni Dawasco, uuzage tu maji. Si useme tu Dawasco inauza maji, usidanganye kama unauza maji. Si upake basi, watese watu kidogo tu, uwapake kidogo mara moja. Kila siku nawapaka watu mpendwa. Kila siku napaka mafuta kila siku.
Lakini tumhitaji Roho Mtakatifu. Shuka Roho Mtakatifu. Yeye Roho Mtakatifu ni maji yanayoosha na kusafisha chemchemi ya maji. Roho Mtakatifu anatupaka mafuta kila siku. Roho Mtakatifu kwa maombi na ujazo tunafunikwa, tunapona
na mkono wa Bwana unaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mambo yanakwenda hivyo. Kuna vitu vingine vimepungua ndani ya kanisa. Si na sisi tukafanya research, vitu gani vimepungua ili tulete uamsho, vitu gani havipo leo. Parham waligundua vitu havipo havijakaa. Sisi tufanye research. Hivi kwa mara ya mwisho uliona mtu amefufuliwa amekufa kwa mara ya mwisho uliona lini? Uliona mpendwa akamfufua mtu ambaye amekufa? Hatuna hivyo vitu. Uliona kiwete kabisa amenyanyuka kwa mara ya mwisho lini? Nyosha mkono ambao uliona. Sisi itakiwa hivyo tuwe navyo. Kwa nini havipo? Kwa nini tunawaambia vitu vingine? Kwa nini hivyo? Ulimwona kipofu amepona? Kuna ambaye alionaga kipofu mmoja aliponywa kabisa, mtumishi wa Bwana. Lakini alipoanza kuona akasema, kumbe nyie mlikuwa mnanidanganya, kumbe kuna wanawake wazuri, nyie, kumbe nyie mlikuwa mnanidanganya, kumbe kuna wanawake wazuri. Nilikuwa siwaoni. Akaanguka akawa kipofu. Akasema, kumbe uanza kuona mambo ya ajabu ajabu. Lini uliona hilo miujiza? Nikupe research, kafanya research. Kwa nini? Kwa nini tuna viwango vya chini hivi? Kwa nini? Kanisa lilikuwa kwa sababu lilikuwa na mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo mpendwa, badala uombee watu unaumwa mwenyewe. Bado kuwekea mikono watu, kalete watu waokoke, wewe mwenyewe unaumwa mwenyewe, hujaomba. Wewe mwenyewe huwezi kuomba. Kwa hiyo Mungu anataka tulete uamsho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ezekiel 20:30. Uamsho unaweza kuletwa na mtu mmoja au watu wachache tu. Uamsho unaweza kuleta, Mungu anatafuta mtu mmoja
Ambaye atajenga pale palipobomoka. Mungu anataka alete mtu ambaye atajenga. Na mtu huyo anamwangalia, anamfahamu, ana watu wake hata hapa, huwezi kuamini. Mungu ana watu wake hata hapa. Mtu huyo anayetafutwa ni wewe. Nisomee Efeso, nisomee Ezekiel 20:30. Mtu anayetafutwa ni wewe.
Ezekiel 22:30.
Amen.
Ezekiel 22:30. Nami natafuta mtu miongoni mwao atakayetengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikumuona mtu. Kwa sababu hiyo.
Na basi natosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anayetafutwa ni wewe. Mpendwa, ni wewe. Mungu anatafuta mtu ambaye anamtafuta, ambaye mtu ambaye anachukia kupoa. Ukiona mtu anaishi kuendelea kukuisha, hawezi kuhudhuria ibada, umeridhika, hujachukia maisha unayoishi. Unajua kupoa ni kubaya. Kupoa ni kubaya. Unakufa kiroho na kimwili. Alafu unakwenda jehanamu. Yaani kupoa. Alafu mtu mwingine, unajua kwa nini? Kwa nini watu hawezi kutafuta Mungu kuomba? Kwa sababu hajajua madhara ya kupoa. Hajajua hatari ya kupoa. Hajajua madhara. Mtu ambaye anamtafuta Mungu, ambaye ana hasira wakati dhambi au kanisa linapoa, ana hasira, anachukia, Mungu ndio atamta, anaweka, ndio aliwapata wakina Martin Luther. Anachukia maisha ya unyonge ya kutokuonekana Mungu. Anachukia Mungu anapodharauliwa. Ndio Mungu ataingia ndani kwa mtu wa namna hiyo. Ndio ataanza kumtumia, atamjaza nguvu, atamjaza uwezo, atamjaza nguvu isiyo ya kawaida ambayo atakuwa akiweza kutembea. Alimpa Yesu alipoingia kule alikuta watu wanachezea hekaluni, kanisa limepoa, akaleta kikokotoo, akapiga viboko, kupindua meza, una nyumba yangu itakuwa sala ya Bwana, umefanya kama pango la wanyang'anyi, chukua hiyo, akaondoa hiyo. Gideon akabomoa madhabahu, akabomoa, akaondosha. Nataka mtu ambaye mwenye hasira, na unajua ukifanya hivyo Mungu atakufurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu mwenye hasira, Mungu kama Elia achukia miungu ile, akashusha moto. Mungu atakutumia kuleta ishara na maajabu kwa sababu tu ya kwamba kwa sababu una hasira. Kwa hiyo Mungu ndio atamtumia watu ambao wana kiu na hasira, wana uchungu na kazi ya Mungu, wanajali kazi ya Mungu kuliko kitu kingine chochote. Mpendwa, kama hatujapata mtu huyo ndani ya kanisa tutabaki tumepoa. Lakini tupate mtu wao, tupate watu hao ambao wanaweza kusimama kujenga palipobomoka. Mahali ambapo kanisa limebomoka, mahali pa kanisa alishuhudia miujiza, alishuhudia maajabu, tupate mtu huyo. Tupate mtu huyo kwenye kwaya, atakayejenga kwaya, tupate mtu ambaye atajenga kwenye siezi, tupate mtu ambaye atasimama kwenye kazi ya Bwana, kulijenga kazi ya Bwana linasimama. Tupate mtu ambaye Mungu atamtumia kwenye utoaji, tupate mtu ambaye atakuwa na uchungu kuona kazi ya Bwana inaharibika, anapata msukumo wa kutoa na Mungu anampa pesa. Tupate mtu ambaye anachukia kwenye mfarakano, apendi, anapewa upako wa kupatanisha. Tupate mtu ambaye ana uchungu watu ambao kwenda jehanamu, pewa mzigo wa kuhubiri watu wanaokoka. Pate mtu ambaye ana uamsho wa maombezi, pende watu wanateseka na magonjwa ndani ya kanisa, hatakubali magonjwa yawepo, anashughulikia. Pate mtu ambaye ana upako na uamsho wa kuachilia baraka za mafanikio, anaomba vitu vinatokea. Mungu ni Mungu wa uweza, ni Mungu wa ushindi, ni Mungu wa baraka, Mungu wa utakatifu, Mungu wa kufanikisha, Mungu wa kubariki, Mungu wa kuponya, Mungu wa miujiza, Mungu wa maajabu, Mungu wa kuokoa, Mungu wa kuvunja ngome, Mungu wa kuheshimiwa kwa ukuu wake na uweza wake anatembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawajavaa roho ya uamsho. Utaona tu watu wa uamsho, anaomba, anaangalia watu, na jiombee mwenyewe, jiangalie mwenyewe matatizo yako, umepigika, umekwisha, unaangalia watu na mapepo. Ona, usiombe ukashukiwa na roho ya uamsho. Ukishukiwa na roho ya uamsho, roho ya uamsho, roho ya kuomba. Unapewa roho ya kulia na kuugua sana. Roho sana, raba. Roho inakukamata, roho inakunasa. Unajua kupoa ni kizambi mbaya sana. Kupoa ni kitu hatari sana. Yaani utaishi, hataishi, utaziona baraka, utaishi umepooza tu, Maisha yako yapo yapo, huelewi elewi, unakuwa zuzuzu, huelewi elewi. Unaweza ukafia hata dhambini. Najua mtu kiacha tu kuja ibadani, ufiki ibadani hata wiki ya mwingine anakuta hajafika ibadani, Jumapili inapita mpaka Jumapili, unafikiri uko salama? Haiko salama. Yaani umepambana na dhambi, kumepambana, lazima upambane na dhambi, umezishinda au umeshindwa. Yaani tarajia lazima una mapepo wewe. Kama umekaa tu, umekaa nyumbani, huwezi kuwa hali ya kawaida. Umekaa nyumbani mwezi tu, hujaja kanisani, umekaa tu huko, umesema hujamwabudu. Lazima mapepo amekuambia amepata nafasi. Mapepo hayawezi kuingia kwa mtu ambaye moto unawaka. Mapepo yataingia tu. Mathayo ngapi pale anazungumzia kwamba anaangalia kama umepoa, mapepo yanaingia pale. Utavamiwa tu na mapepo, utavamiwa tu na magonjwa. Utaingia tu kwenye shida. Mtu anahurumia mtu ajihurumii. Hivi kweli mlokole kuna yeye umwamsho kabisa. Hapo tunahubiri kila siku jamani, kama umeokoka njoo ibadani Jumatano, njoo kwenye ibada, njoo kwenye ibada, mtafute Bwana. Wewe mlokole kabisa, mlokole kabisa, una roho ngumu wewe. Jumatatu mpaka Jumapili hujamwabudu Bwana. Labda kwenda mahali unaabudu. Lakini una roho ngumu kama wewe huwezi ukakaa tu. Ndio haya aliyopata wenzetu haya, alipata haya. Utaanza kuweka visanamu, utaanza kufanya vitu ajabu. Unajua ukishapoa unaenda kutenda, ukiingia kwenye dhambi bila uoga. Mpendwa mmoja alikuwa na upako muombaji. Tena kama wewe muombaji sana, ukipoteza ile roho ya maombi kuvamiwa na adui ni rahisi sana. Baba mmoja alikuwa anatoa ushuhuda hapo katikati. Alikuwa muombaji sana, mzee wa kanisa, nini nini, alikuwa sehemu nzuri sana kwenye cheo upande wa usalama salama, kwa mtu mkubwa. Alikuwa anaomba naomba. Oh, Jumatano anagaragara utafikiria ana hela. Hapo unaweza kushangaa. Unaweza kushangaa ni mambo ya ajabu. Mtu akipoa, ukashangaa mtu hana hela, hana kazi, hali hata kulia, Mungu nikumbuke Bwana, nione. Anaomba tu, Yesu niko hapa. Nilivyo ndivyo. Ndivyo ulivyo hivyo hivyo. Ndivyo unavyoniona. Ndivyo nakuona hivyo hivyo. Ndivyo ndivyo. Si unaniona nilivyo, ndivyo nilivyo. Naomba kibosi utafikiri una hela, kumbe hamna lolote, njaa kali toka mwisho mkono. Unaomba ungalia ungalia Mungu akutokezee. Useme Mungu sitoki, sitoki. Leo, leo fungua mlango uliofungwa na ibilisi. Ibilisi mwanaume mwenye mkia yule na mkanyaga. Unashangaa mtu hajaolewa. Yesu, Yesu, dakika 5 ameomba. Ni halali yako hata uishi ukae hivyo hivyo. Ukae uvivu uvivu kuomba. Ibada mnatembea kama mmezeeka. Na wewe unashinda na ibada. Wewe unashinda ibada na matatizo hii unashinda kuingilia ibadani. Wewe ukalegea sema ufike Yesu nikumbuke, na Yesu akukumbuka kuomba. Unaweza kuona mtu ana majumba yake na mihela yake na magari yake. Hapo nani? Msiuka sema watu hapo. Kuna watu wana mihela yake, gari zimepaki hata 5 kule nje na mihela, na ukifungua wallet tu unachangamka, anakuta noti nyekundu mpya zinanuka mpya tu, ametoka benki mpya. Kuna hela zinanukaga mpya. Ukiziona tu sasa akiingia sema baba, yo, mimi ni nani mimi? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni takataka. Sifai. Unikumbuke tena, uniinue tena, niwe mzima Baba, niwebarikiwe tena, niongeze baraka. Nione, na kweli ubarikiwe Baba. Maisha wewe ulage tu. Mungu watu wamebarikiwa unafikiri wanadeka deka hivyo. Mapepo yatakukwangua yote na kwangua upako na kupakiza nani. Unaenda kuomba kazi hujaomba, hujapiga hata mswaki unanuka. Unafika kazini wanakuona, toka wewe, kwani tumekuambia kuna kazi hapa? Sasa nimeeleza CV yangu, toka tumekwambia kuna kazi hapa. Kinga jitu kanatoka na upako kamelia Mungu, nimemaliza chuo napiga maombi, loba shofa, lipa shamba, vipepo vya dharau na kiburi kwa sababu ya elimu, kwa sababu ya mali kuzika, nifunga nikieleza, nikifika pale heshima kwa jina la moto, funika moto wa Yesu, biashara yangu funika. Unatembea tu, Baba samahani tumechelewa kufungua. Hamna shida. Njoo tu hapo, kae hapo baba, ngoja tufute samahani.
Mtoto wako unatembea na upako.
Ngoja tufute kiti hapa. Tunajua wewe ni msije mkatushtaki. Upako unaanza kuhisi mpelelezi, alafu umepiga na suti yako nyeusi. Huyu mpelelezi huyu atashtaki. Sasa mafaili yetu ndio hayo sasa. Kwani CV yako nini? Hata kama una CV basi tuandike tu hapa, utapata kazi, kazi zipo hizi na hizi, chagua moja. Ndio. Huku nasema Yesu nisaidie. Mimi mtu wa kuzaliwa lakini umeniheshimisha. Kwenye mtandao sasa hapa angalia mtandao Kwenye mtandao, alafu uchukue na apply, tunakusaidia baba, tukusaidia, kuna upinzani. Rushwa hapa hakuna, wasikuondee rushwa. Akikwamba mtu rushwa, mimi na yeye nitakusimamia mimi.
Haleluya, kumbe ni upako. Haleluya, haleluya. Neno la upako kwenye biashara, neno la upako kwenye ajira, neno la upako kwenye kilimo, neno la upako kuuza mboga, neno la upako hospitalini. Haleluya.
Umepoa, umepoa, umepoa mpaka mwisho. Si mchezo bwana. Unaweza mtafuta Bwana, nyenyekea, mtafute, mlie Mungu, Mungu akutokezee, Mungu afanye. Jovini hapa mimi sihangaiki kuna nini? Kufanya kwa sababu siku moja namkamata, tumeenda huko piga, tukafunga mlango siku tatu, tuenda pale kwa mchungaji pale tukaomba juu, chumba cha juu, tukafunga pale. Sasa tuwaletee chakula, kusema sisi hatulagi, funga mlango. Nikasema dogo, hapa hakuna kula. Ukae humu kama hujazoea, ndio mchungaji wako ndio kazi. Tunaenda kanisa tukafika pale tukabaki. Piga maombi, piga maombi. Unasinzia, unachemka, unaona kizunguzungu. Unakuja mtuombee na sisi jamani. Sawa. Kwa mtu akifanikiwa mimi sioni shaka. Kuna mtu akifanikiwa anasema wewe halali. Mwingine ananiambia bwana naagiza gari sina, mimi naona halali. Yaani jinsi unavyotoa, jinsi unavyoomba, ibada zako unavyomaanisha. Unajua kuna ulokole wa kuingia kwenye kujiingiza tu ujanja ujanja, sio ulokole wa kumaanisha. Ndio ukikuta na tatizo sema naondoka naachia kabisa. Mimi siwezi tena, naongea kwa sababu ya vitu hivi. Lakini kama umeokoka umemaanisha kweli kweli, Mungu atakutokezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia 28 pale. Nguvu ya Mungu ikiingia ndani Bwana. We umekamatwa na roho, roho ya uamsho, roho ya uamsho yenyewe, roho ya maombi. Wewe unashangaa unaomba, unaomba, unaomba. Kuna wakati unajua ukiomba katika uchovu, kama mimi nikiomba katika uchovu, naangalia muda. Naomba, naomba, nafikiri nimeomba sana, naomba, nakuwa na saa hapo naangalia nani. Tena saa ya mikono sio ya simu inachelewesha. Unapiga maombi, unapiga maombi, unapiga maombi. Sasa nitakuwa nimeomba sana, nashangaa dakika 15. Nimekaa sana, mbona nimechoka, nafikiri nimeomba muda mrefu. Kumbe ni mwili wa uchovu. Unaanza kupiga maombi, unaanza kupiga maombi, unapiga maombi. Unashangaa kimechanganya. Sema ngoja niangalie, nashangaa, hey, lisaa limekwisha, umeomba lisaa na nusu. Hey, mbona sijaomba? Mbona saa inakimbia sana? Bado unaanza kuleta lingine, unaanza kuomba lingine. Unaomba sasa la pili limeisha. Hey, unaenda kule. Sasa hapo unashangaa nguvu ya Mungu imekushukia. Ikikushukia nguvu ya Mungu, uangalie watu wanaomba hawa waombi. Maana kila mtu analilia mzigo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuta mtu kwenye shida na matatizo, mtu anaumwa mgonjwa. Anasema hawezi kuomba, naomba dakika 5. Yatatoka wapi matatizo mpendwa? Yatang'oka saa ngapi? Hey, mtu uko hapo, kwa nini usipige masaa mawili matatu unamlilia Mungu tuone kama kisukari kitakaa? Unajaa roho ya upako, roho ya ushindi unajaa inakufunika. Usipige. Mimi kuna wakati unashangaa naendesha tu gari. Unajua Roho Mtakatifu yuko pale. Nashangaa naendesha gari, nashangaa nimeshukiwa kunaendesha gari niko peke yangu. Oh, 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 unaanza kulia tu, unaanza kulia. Unalia kwa nini? Roho wa Bwana yuko pale. Unafikiri kwa nini hapo anaanza kulia? Roho yuko hapo. Uko chumbani kwako unaanza kulia tu, Roho yuko pale anakutembelea kwa uamsho. Anakufinyanga. Anakutengeneza. Unashangaa uko mahali unaanza kulia tu. Na wakati ukiwa peke yako mara nyingi Roho Mtakatifu huwa atakushukia. Unashangaa unaomba, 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 unaomba. Roho Mtakatifu anaomba, unaomba mpaka unaona mpaka vitu vinatokea. Sasa mimi siamini mtu kama ameshinda miezi mingapi kwamba yuko salama. Lazima atakuwa amemtenda Mungu dhambi, amepoa, lazima kutakuwa kupoa. Na mtu hata kama ingia kanisani kila wakati atakutana na, hata kama alipoa anaamushwa, anauishwa. Wale nani walikuwa ibada, wanafanya ibada kila siku, na ibada tunafanya kila siku. Tunafanya Jumatano kwa sababu ibada zingine ziko nyumbani. Ibada mwingine nyumbani nako haombi. Uombi, mnakula chakula, mnagawana na mapepo, kwa sababu Yesu tusamee, tuomba tu wewe nakula hata mshibi. Fungu la 10 hujatoa hata ushibi. Maombi yenyewe uombi hata ushibi. Ukilala unakoroma utafikiri ng'ombe wametwanga na shoka. Mtu alipita atapiga nani? Kwa mwenyewe hujaomba umekamatwa na mapepo. Ndoto unaota kila wakati, unaota mandoto tu ya ajabu, kupoa vibaya. Unaota tu kichwa chini miguu juu kwenye mlima mrefu Kilimanjaro wanakurusha, unaona unakufa. Kumbe uko kitandani pale unataka kudondoka pale kitandani, unajiona uko mlima. Mapepo mabaya. Baba mmoja alikuwa naomba na kutafuta Mungu na mahela, nirudi tena pale. Nilikuwa nazungumzia kitu gani pale? Baba yule mwenyewe naomba, nalia mbele za Bwana, nalia Bwana, mbele za Bwana, ana mihela, nalia mbele za Bwana, nalia Bwana.
Cheo, akanuliwa, akapandishwa cheo, akakuwa Tanzania nzima mihela. Sasa mihela iko nje, yeye ndio anaamua. Akapunguza ibada. Niko bize baba mchungaji, nimeruka na ndege, niko Lindi. Of course Jumapili nitajitahidi nakwenda pale. Kuna baba mwingine hata akiwa mkubwa akiwa kokote lazima akaende kuabudu. Nilikuwa pale Mbeya, waziri mmoja alitembelea, nilikuwa na kanisa dogo tu pale Mbeya. Akatembelea waziri pale. Tu kanisa dogo, wakati huo tuna magwara ya shilingi 500 na senti 5, senti shilingi 1, shilingi 1, shilingi 2, shilingi 3, shilingi 4, shilingi 5. Nilikuwa nazo pale. Kwa mwezi nilikuwa napata kama 30. Shilingi 30, sio 30,000, shilingi 30. Akatembea huyo baba sasa ametoka kule, ameruka na ndege, anatafuta kanisa na kiu, maana ana kiu. Mtu ukiwa na kiu huwezi kukosa ibada. Ukisema na huwezi. Yeremia ndio tulikuwa tunasema Yeremia 20 pale. Sema si nitasema, ndio anasema. Akapita pale baba, tukashangaa kwenye sadaka tukaona sijui 10,000. Sijui tukakuta ameweka 20. Wazee wakachanganyikiwa, mchungaji njoo uone. Sasa nini? Sasa nini kwani? Ajabu lipi? Najifanya mimi shtuki, lakini mimi mwenyewe nimeshtuka. Nilikuwa pato la mwezi mzima yeye ametoa sadaka. Oh, nasema Roho Bwana anashuka. Naanza kunena lesa baba, baba asante. Leta wengine kama hawa. Sasa kuomba leta wengine kama hawa. Lakini anatokazia mara moja moja. Sasa yule baba ameenda huko huko, akaanza aende hata ibadani kama wenzake wanavyoenda. Anza niko busy, mara Mtwara, Kilimanjaro, Mbeya, anaingia Songwe, anaingia si akapata matatizo, tamaa tamaa kina dada karibu karibu sasa. Hela si unayo na umenona na unavutia. Ukisema ukipita wote kila mtu anakufurahia na heshima zote. Kaingia kwa kina dada, kaingia kwenye matatizo, akaugua. Kaingia kwenye magonjwa ya kisasa. Kaingia kwenye magonjwa hayo, akamlilia Mungu, akamlilia, akaenda akatubu, kama tulikuwa tunasoma kwenye maandiko leo, akatubu, akamlilia Mungu, Mungu akamsamehe. Lakini akamwambia, ukasema baba, wewe ulikuwa muombaji sana, tulikuwa tunakuheshimu sana, unagaragara kwenye vumbi pale na shangigi liko nje. Hey, tulisema wewe ndio wewe. Ilikuwaje? Sema wanangu, na waomba msije mkaacha ibada. Msije mkaacha kuomba, msije mkaacha ibada. Ibada. Nilipoacha ibada, sikujitambua, nikaona nafanya lolote. Because unajua ukiacha ibada na maombi, tabia za zamani za kale zinarudi. Yaani utashangaa umerudi mimi. Kamwangalia mtu ambaye amerudi anakuwa mkali. Wewe kanisani, kanisani kwani lazima? Kwani mnafuata fuata watu? Kwani mimi sijui? Kwani mpaka utembelee watu? Kwani usiende mwenyewe? Alikuwa anasema tu baba, acha kusumbua watu. Nimekosa baba, ndio usirudie tena. Mimi pale kanisani mwenyewe nilikuwa pale. Yaani vile tabia zamani, ukali unarudi, unarudi, vitu vile vinarudi vibaya. Ukiingia kwenye ibada vinang'oka, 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 unachukua umepondeka, unakunjwa, unakunjwa, unachorongwa na Roho Mtakatifu anakuchoronga. Unashangaa baba mzima na heshima yake anaongea kwa heshima na mapozi. Sema ndio wanangu, tukae hivi fulani. Mwanangu usifanye hivyo, ndio sio nzuri. Mimi nimeona mengi mwanangu, nilipita huko nilikutaka hayo na hayo, nisikilize mimi nimepitia, najua unayopitia. Of course sisi kama sisi watu wazima. Hivi kijana unaweza kunidanganya? Hivi kijana unaweza kunidanganya? Mimi najua wote. Wewe kunidanganya, najua tu huyu ndio kipindi kama kile nilikuwa mimi, afu nilikuwaje? Ndio huyu sasa msaidie tu. Unakuta ujinga, nilikuwa naongea na dada moja anasema jamani tulikuwa ujinga utoto. Tuna miaka 20 lakini utoto. Ndio kipindi hiki. Ndio kipindi hiki nakutana. Unakuta kabinti unasema ndio kipindi kile. Kwa unajua unaanza kumsaidia, unasema mwanangu tumepitia kama hiyo, nitakuombea. Unaomba, unaomba, unamsaidia, unatulia. Kuja mbeleni unakuja kusema niliponaga yule baba yule alikuwa ananisaidia, mimi sikujua, niliona kama mshamba. Alinisaidia. Kwa hiyo tunakuwa tunajua vipindi hivyo ni kwa ambavyo kama vijana sisi tunapita huko kipindi gani wakati kwa mfano huko kuoa tushapitia, kama mimi nishafunga harusi nafahamu. Wakati wa uchumba nafahamu, wakati wa kunani nafahamu. Mambo yalivyokuwa nafahamu, jinsi mambo yanapita, mambo mengine unashangaa ukivuka unasema ilikuwa kama magumu yanatisha. Lakini Mungu alivyonisaidia nivushe, maana saidia Mungu.
Na shetani anataka kumaliza kwenye uchumba. Ukivuka kwa kijana umevuka mtihani mkubwa sana. Yaani ni mmoja umevuka hatua kubwa sana. Yaani shetani amekushinda. Yaani binti wengi hapa ndio kwenye shida hapa. Yaani una mangamungamu au elewelewi, lakini tu binti watakaopona watakaosimama kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisomee Yeremia 28. Yeremia 28. Nisomee pale.
Nasoma, maana kila ninenapo napiga kelele, nalia dhuluma na uharibifu. Kwa kuwa neno la Bwana limefanywa shutumu kwangu, na dhihaka mchana kutwa.
Mstari wa 9.
Nami nikisema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake, basi ndipo moyoni mwangu umekuwamo kama moto uwakao, ukifungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Bwana akishuka ndani, yani huwezi kuacha mambo ya rohoni. Mambo ya rohoni yatakuwa kipaumbele. Ukiona tu mambo ya rohoni yako mwisho mwisho, yani yanafuata, unaanza shughuli zako yanafuata, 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 umepoa mpendwa. Kama huwezi kumtii Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatakiwa aheshimiwe, umtii anachosema. Wengine hata kukuambia Roho Mtakatifu alishaacha, kwa sababu hata akikwambia hauna maana, mpaka na ndoto hata usikilize. Anakuambia mwanangu, amka uombe, hata mzito umeutii mwili, acha hiyo unaondekea huko, nenda kanisani, nitakusaidia hata matatizo yako, nitashughulika. Huwezi kusikia, utabaki hivyo hivyo, huwezi. Hata mimi nahubiri hivi, unasema mimi Jumapili tu mzee, wewe sema sana. Nini maana yake? Matokeo naona matokeo yake. Mimi naongea hapa Jumatano nasema wewe sema sana, lakini mimi mpaka Jumapili. Hapa mimi napiga tu makelele, mwenye kupona pone, asiyepona. Lakini unajua mimi siji. Siji kabisa Jumatano. Siji Ijumaa kabisa. Nitakuja Ijumaa. Mwingine anasema mchungaji naanza. Shetani anasema nitakunyoosha tu. Saa ya ibada ile naleta julia 20 na mchele, faida zote 15,000 54 sijui ngapi, 600,000. So we haya njoo njoo saa ngapi? Jaribu leo. Saa 10:15 Jumatano. Utanikuta hapa. Utanikuta mwingine Mungu mwaminifu, nashangaa nimekwama siji, nitakuja kesho. Nimeshindwa na kwenda ibadani, si ungesema. Roho angekutii, ungemtii Roho angeweza kusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ni maombi yangu, Roho Bwana shuke akukamate, akupe roho ya kumheshimu Roho Mtakatifu na kumtii na kumheshimu na kumtafuta, akushukie na kuombea kwa Bwana. Roho wa Bwana shuke na kuombea kwa Bwana, roho ya maombi wakati wa usiku, wakati umelala, wakati wa matatizo, Roho wa Bwana kushuke, akutembelee kwa upya, akusaidie. Roho ya uchakavu, chakavu wa kiroho, roho ya kushindwa, shindwa kuomba iondoke, bali Bwana akupe kiu, kiu ya maombi, kiu ya ibada, kutafuta Bwana, akupe roho ya kumlilia Bwana na kumtafuta. Kwa maombi haya ukatoke kwenye mifungo, kwenye minyororo, kwa maombi hayo ya muda mrefu. Bwana akajibu maombi, Bwana akakaushe dhambi zote, mapooza zote, laana zote, giza lote, pungufu wote, kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Oh, Roho Bwana akishuka ndani yako hatakuacha uende jehanamu, atakukamata aende na wewe paradiso, hatakuacha usinzie, hatakuacha utende dhambi, hatakwenda uende jehanamu, hatakuacha umkosee Bwana. Akiwa ndani yako atakuamsha, atakufanya uombe mpaka ushinde, mpaka ubarikiwe. Sema amen. La, simama juu pale ulipo. Simama juu pale ulipo. Praise team, tumwabudu Bwana. Asante Yesu, reka sapa saka. Asante Yesu. Unaweza ukaimba bila vyombo, ndio maana naweza nikamwambia mwache kuimba. Kwa sema imba, ni maana anza kuimba mara moja, tunaenda moja kwa moja kwa Risa karaba saparabosh. Wakati tunaomba hapa, Roho wa Bwana atakuwa anashuka kukarabati. Roho wa Bwana atakugusa. Bwana atakutembelea.
Shuka tena.
Roba saparabash ribos, mwambie kuna roho wa kukusaidia kukufanya uwe shahidi, lakini kuna Roho Mtakatifu wa kupigana vita, kuna ujazo wa Roho Mtakatifu wa kushinda majaribu, kuna Roho Mtakatifu wa utumishi, kuna Roho Mtakatifu wa kushinda majaribu yaliyo mbele yako, kuna Roho Mtakatifu wa kushinda vita iliyo mbele yako. Bwana atakwenda kushuka katikati yako. Sema, ee Roho Mtakatifu, shuka ndani yangu, shuka ndani yangu, shuka ndani yangu.
Roho shuka ndani yangu, shuka ndani yangu, shuka ndani yangu,
Tamka kwa nguvu, shuka ndani yangu, shuka ndani yangu, unisaidie katika shida niliyo nayo, kwenye jaribu niliyo nalo.
shuka ndani yangu, shuka ndani yangu, unisaidie nilionayo, nijaribu nilionayo.
Roho Mtakatifu, shuka, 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 shuka ndani yangu.
Roho shuka, shuka, shuka ndani yangu.
Sante Roho Mtakatifu, Sante Roho Mtakatifu, Sante Roho Mtakatifu, Sante Roho Mtakatifu, Sante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho, asante Roho, asante Roho, asante, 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 asante,
Asante, asante, asante, asante, asante, asante, asante, asante. Omba para ba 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 roba sapara ba kaba kata rabash la bela ba koraba sapara. Pokea roho wa kukusaidia sasa, pokea roho wa kukuinua sasa, pokea roho ya kusaidia sasa, pokea roho ya kusaidia kwenye mapito, pokea roho ya kuomba, pokea roho ya ushindi, pokea nguvu ya Bwana, pokea roho ya Bwana. Riba sapara ba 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 ba. Pokea Roho Mtakatifu katika ubinti wako, pokea katika Roho Mtakatifu katika ubinti wako.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Oh, Yesu. Hebu tulia mbele za Bwana. Oh, naona kuna mwanaume mmoja
mbele yako, kuna janga zito, nawe kiroho umeshuka. Naona kuna janga mbele yako, mwanaume mmoja. Naona mwanaume mmoja mbele yako kuna jaribu zito. Unamhitaji Roho Bwana, unamhitaji Roho Bwana, unamhitaji Roho Bwana. Uweze kuingilia kati akusaidie, maana hutaweza, maana hutaweza, maana hutashinda. Lakini ukimtafuta Bwana, ukiongeza viwango, vinakwenda kuvunjika. Hilo tatizo linaenda kutoka kwenye njia zako, maana limewekwa kwenye njia utakayopita, maana limefungwa katika njia utakayopita, linakusubiri. Ukamwita Bwana, litayeyuka.
Orokasakarabasapabish. Likaboboborobosoporobikabokorobasapalabish. Lindaraboboborobosoporobokobosapalabish. Rikabababababorobosoporobina. Lindarababababorobosoporobissh. Lakabakatorobosoporobakabokorabash. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Orikobokobokorobasapabish. Oribokobokoboko. Kwa sababu umeacha nguvu iliyokuwa nayo mwanzo na hofu imeondoka,
Tatizo linakufuatilia,
jinasue kwa maombi. Rika baba baba robo soporobosh talabika bokorabas. Namwachia Roho Mtakatifu atakaye kusurutisha, lazima uombe mpaka ufanikiwe. 120 mstari wa 8. Omba roho ingie ndani kukamate. Ikukamate hata kama hutaki kuomba. Ikukamate mpaka
utoke. Saa ya mateso. Naiomba nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu. Binti wewe,
nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu shuke juu yako. Kuna binti mmoja, nguvu iliyokutawala sio nguvu ya kawaida, unahitaji ikuachie. Tamwomba Mungu ishuke ikung'oe kwenye nguvu hiyo, ikung'oe kwenye nguvu hiyo, ikung'oe kwenye nguvu hiyo. Nyosha mkono wako tena, watu tena, nyosha mkono wako, hata ambaye husiki na unayehusika, kile Mungu ataenda kushughulika. Nyosha mkono mbele za Bwana,
sema: E Bwana Yesu, nasogea mbele zako, naomba e Bwana uninasue kwenye nguvu inayonitesa, inayoniendesha, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina Labelabakabokotorabasaparabashi rinda rabababa. Nguvu iliyo mbele ya mwanaume huyu, vunja hiyo nguvu, vunja huo mtego, vunja huo mtego, vunja ile adui, vunja kazi ya adui, bomoa kwa jina la Yesu, samehe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu iliyomjaa huyu binti Baba, na achilia moto, lazima ing'oke, lazima ing'oke, lazima ing'oke, lazima ing'oke, lazima ing'oke. Nashusha moto, nashusha moto, nashusha moto, nashusha moto, lazima ing'oke, lazima ing'oke, ikuachie, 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 ikuachie.
Rika baba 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 baba. Nguvu inayokuendesha na inayokumiliki kuachilie sasa. Nguvu iliyokushikilia
naivunja kwa jina la Yesu, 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 naivunja.
Ikasaka rabakaba. Hata kama ulizaliwa nao umeunganishwa nayo, naiteketeza katika jina la Yesu, naiteketeza katika jina la Yesu, naiteketeza kwa jina la Yesu, naiteketeza kwa jina la Yesu, naiteketeza kwa jina la Yesu,
naiteketeza kwa jina la Yesu, naiteketeza kwa jina la Yesu, naiteketeza kwa jina la Yesu, naiteketeza kwa jina la Yesu. Rita rabababababa, funguka katika
jina la Yesu. Hebu omba kwa sauti pale ulipo, omba kwa kutamka. Acha kuomba kisabato sabato. Ita Yesu kwa nguvu. Ita Yesu kwa nguvu. Roho Mtakatifu msaidie sasa. Roho Mtakatifu mguse sasa. Tamka neno kwa nguvu, tamka neno, tamka neno. Tamka, tamka tu. Tamka, hatuna muda mwingi hapa. Tamka neno, tamka kwa nguvu, mwambie Mungu sasa. Hii ni wiki ambayo unaienda kuianza, mwambie Mungu naomba uwe pamoja nami, nifungue katika kila kifungo, kila roho haribifu. Kwa hiyo mwanaume, hebu fanya kitu kwa mwanaume. Naona mwanaume mmoja, sina muda wa kufuta hapo kuwekea mikono na kuona kabisa. Na kuna binti, kuna mwanamke mmoja ambao nguvu imekukamata. Na usiku wa leo ukulala salama, uliona vitu vya kutisha vya ajabu. Rika baba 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 baba. Naongea na mtu uliona vitu vya kutisha usiku wa leo. Rika baba baba baba. Ilikuwa ni roho ya uharibifu. Naachia moto wa Mungu, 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 naachia moto wa Mungu,
naachia moto, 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 naachia moto. Haribu chochote, haribu mitego, tia nguvu giza, haribu umaskini, haribu magonjwa, haribu kila giza kwa jina la pakata baba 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 baba.
Shekara baba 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 baba. Raka baba baba, ikuachilie hiyo nguvu binti, ikuachilie hiyo nguvu, ikuachilie hiyo nguvu, ikuachilie hiyo nguvu kwenye mikono yako, ikuachilie hiyo nguvu,
ikuachilie hiyo nguvu, ikuachilie hiyo nguvu, ikuachilie hiyo nguvu. Roho anakuona, Roho anakujua, taka kuhudumie kwa jina la Yesu. Kwa raba saparabakash
Linda raba. Unaona kawaida tu, lakini hapa sio mahali pa kawaida. Unaweza kuona kama kawaida, sio mahali pa kawaida. Kuna Mungu yuko hapa anaishi maisha yako. Na nikutangazie mbele ya safari kwenye ibada zilizo mbele yetu huku, kuna mambo makubwa unaenda kuyaona. Jikae kwa kujitakasa, jikae kwa kujitengeneza, kwa sababu Mungu sipokuchukua hatua ya kupambana, utafika mahali shetani anaweza akakutesa akakuaibisha. Lakini kama umesema vizuri, Mungu anaenda kutakasa na kukuinua, utaona muujiza mkubwa. Unaenda kutoka maisha ya kiwango fulani kwenda viwango fulani. Asante Yesu. Kwa umefunika macho yako. Baba mwenye nguvu na uwezo mamlaka, tunakushukuru kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante Mungu kwa Roho Mtakatifu. Naamini Roho umemwachia hapa kutenda kazi. Kuna watu wataomba usiku kucha leo. Kuna watu na msukumo utatembea ndani yao. Kuna nguvu itashuka ndani yao. Kuna watu wameenda kubadilishwa. Kuna kitu unaendelea kufanya Baba, kwa mkono wako na nguvu zako. Naona Mungu ukiwahudumia watu, ukiwainua watu.
Naona Mungu ukiwainua watu kwenye maombi ya masafa marefu. Naona watu ukiwainua ukiwa na upako. Naona watu Mungu ukiwainua kiuchumi. Naona Mungu ukiingilia kati ya afya zao. Naona Mungu ukifungua mlango ya ajira. Naona Mungu ukifungua milango ya amani na usalama. Naomba Mungu ukiona Mungu ukimtetea mtumishi wako. Naona Mungu ukileta amani katikati. Naona Mungu ukichukua mzigo wake ukisimama wewe. Naona Mungu ukimfunika mtoto wako. Naona Mungu akitoka na wewe ukiwa pamoja naye. Naona Mungu ukisema na mtu wako. Naona Mungu roho ya mwisho ikimshuka juu yake. Naona Mungu umeachilia roho itakayotembea pamoja naye. Naona kuna kitu mbele yake cha kimungu ambacho kiko tayari kutenda kazi na kuweza kumsaidia. Pitia mkono wako ulio hodari. Asante kwa ibada hii, asante kunitia nguvu na kuniwezesha kwa mkono wako wenye nguvu na uwezo wa mamlaka. Asante Roho Mtakatifu na Mungu wa uzima. Asante, tunakushukuru Mungu kwa wakati huu. Asante kutuponya toka asubuhi Mungu, usiku tumeanza hapa ibada na sasa tunaenda kumaliza Mungu. Wengine tumekuja usiku saa 11:30 au saa 12. Tumeanza hapa Mungu ukiwa pamoja nasi mpaka sasa. Mungu tukwenda kupumzika. Mungu ukiwa pamoja nasi, ponya siku ya leo, ponya ibada ya maombi ya jioni, ponya ibada za katikati, ponya Mungu wiki nzima, mlinde kila mmoja kwenye shughuli zake atakapokuwa, ukambariki na kumponya. Atakapokuja Jumapili nyingine aje amebarikiwa akiwa mzima kama alivyokuwa mzima leo. Tunakumbuka watu ambao hawakuwepo leo, hawajafika huko waliko. Roho Mtakatifu awafuatilie, alete roho wa mwisho kutumikia na kukuinua Mungu, na majaribu wanaopitia na matatizo wasaidie, wengine wanaumwa uwaponye, uwaguse. Tunakuhitaji mkono wako Mungu. Tunaendelea na ratiba zingine kama kawaida na desturi zetu. Asante Roho Mtakatifu ambaye hatuko peke yetu, uko pamoja nasi. Ni kupitia mkono wako nami katika Yesu nasema pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki. Twende na amani. Yesu Kristo hai. Naomba kamati tuonane pale ofisini kama tuko wachache tutatosha.